Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni mtandao mkutano vifaa zote za trend kimtandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na Juma JUX. Juma Lokole bana ni mtu ambaye inaonekana penzi la Juma JUX huwa halielewi kwa sababu anasema kwamba yule mwanamke ambaye watu wanamsifia kwamba wanafanana Vanessa Mdee, yeye anasema kwamba hata wafanani hata kidogo. JUX katulia sasa hivi, alafu unajua mapenzi ambayo hayana mbambamba nyingi kwenye mitandao ya kijamii ndio huwa yanadumu alafu yanafika mbali sana. Kwa Juma JUX ukiangalia sasa hivi pamoja na mwanamke wake wametulia kabisa, yani hawana ile makiki makiki. Kapo mara nyingi ambazo zinadumu ni zile ambazo hazina na kuzungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Mitandao ina faida na hasara. Faida yake ni ndogo sana kulinganisha na hasara. Penzi lenu mkitaka liwe la mitandao ndio linazungumzwa na kila mtu, mwisho wa siku mtaharibikiwa. Mwisho wa siku penzi lenu haitofika mbali kwa sababu kila mmoja atataka kuwazungumzia, mnataka nyie wenyewe labda amue kwenye trending mzungumziwe. Hicho kitu kikweli kinakuja kuharibia nyie, kinawaharibia nyie, wala hakuna faida yoyote. Kwa hiyo ni bora ukatulia tu, ukiwa na mpenzi wako mtulie tu, yani msiwe watu wa mambo mengi sana kivile. Inakuwa kidogo at least inaweza kusababisha penzi lenu likadumu. Sasa Juma Lokole kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti hapa video ikimuonyesha Juma JUX pamoja na mpenzi wake KAREN Bujulu wakiwa wanaenjoy kweli kweli, mapenzi yametaradadi. JUX kajitulia kabisa sasa hivi hataki mambo mengi. Watu wengi wanamwambia kwamba JUX jitahidi basi this time huyu mwanaume huyu mwanamke wako umbebeshe mimba. Jitahidi fanya juu chini huyu mwanamke abebe mimba, maana wanawake wengi wanakuwaga nao lakini hatuja kuona hata moja ukimbebesha akitoka hata na mimba. Vanessa umekaa naye kwa muda mrefu sana lakini ndio hivyo hakumbebesha mimba. Ameenda kwa mwanaume mwingine ambaye ni Rotimi, ndani ya muda mfupi tu tayari kashabeba mimba. Lakini pia alikaa na yule mwanamke ambaye alikuwa si Mjapani, yule si Mkorea, amekaa naye kwa muda wakaja kuachana, hakubeba mimba. Kwa hiyo wanamwambia kwamba JUX at this time ajitahidi basi, shemeji yetu tuone kichefuchefu kinatosha cha kutosha. Sio kila siku wanawake unakaa nao afu siku mnaachana pasipokuwa na matokeo positive. Sio yeye tu, pia Harmonize naonaga watu wengi mashabiki zake Harmonize wanamwambia kwamba Harmonize yeye wanawake ushakuwepo nao wengi sana. Umekaa na Wolper, umekaa na Kajala, umekaa na Sara, lakini hatujawahi kuona wote hawa wakibeba mimba. Lakini Kajala alisema kwamba yeye aliamua kuweza kutumia P2 asizae. Huenda alikuwa hataki kuzaa na Harmonize, ndio maana alikuwa anatumia P2, na aliposti mwenyewe kwenye page yake ya Instagram kwamba sasa hivi nataka niache kutumia P2 ili Paula uweze kupata mdogo wako. Kwa hiyo watu wakasema kwamba inaonekana kipindi yupo kwa Harmonize huenda alikuwa anatumia P2 ili asizae na Harmonize. Alikuwa pale kwa ajili ya kutafuta pesa tu, na baada ya pesa kuwa zimeisha akapita kushoto. Tuangalie kwanza video. Tumetoka kuangalia Juma Lokole akasema kwamba wameanza kuninogea kwa mbali sana, wameanza kuninogea sana kwa mbali, lakini ila dada ukianza kuvimba mji utauona mchungu. Kwa hiyo KAREN anaonywa na Juma Lokole kwamba sasa hivi kidogo umeanza kuninogea japo ni kwa mbali sana, lakini dada ukianza kuvimba huu mji utauona ni mchungu. Wewe kama vipi ukitaka uweze kuendana na sisi mashemeji zako inabidi uwe mstaarabu tu, yani jifanye kama hujui chochote kinachoendelea katika dunia hii. Lakini ukijifanya kuvimba ukajifanya ni mjuaji machino, basi tutakutana na sisi wenye mji wetu, wenye Insta yetu, tutakusema mpaka utakimbia. Hata wanogi wanaforce tu jamani, huyu anahangaika kutafuta wa kufanana naye, wa kufanana na Vanessa Mdee, lakini ashamkosa. Anapambana kila kukicha atafute wa kuchukua nafasi ya Vanessa Mdee, lakini ndio hivyo imeshakosekana. Yani Juma, wewe ni mgomvi sana. Mfano wa kapo ya mastaa ndio hii jamani. Mimi nawapa pongezi sana kwa sababu hawana mambo mengi, wametulia kabisa, hawana mambamba, hawana maneno ya kuleta shombo kwenye mitandao ya kijamii, wametulia sana. Sasa yani wanaendana jamani, kama pakti za Amila kwa Mangi. Sasa anavimba sana huyu dada, anaona kama vile sisi hatumtaki JUX, aendelee kujimwambafai, one day atakipata kile ambacho anakitaka kukipata. Sasa mwacheni KAREN wetu, she is beautiful, she is beautiful kwa kweli, nampenda mimi. Sasa kwamba anatafuta account kubwa aneuza, okay. Kamdomo ka JUX jamani, kako kadogo kweli. Sisi tunamjua Timos. Je, unapenda mambo ya ngono? Jamani. Hatari kweli kweli. Wasa kwamba jamani, mbona kama vile JUX anajilazimisha kwa huyu mwanamke, hana furaha au nyinyi mnaonaje ndugu zangu walimwengu?
Unaonaje nyie ndugu zangu walimwengu? JUX ni kama vile kajilazimisha, anampenda bana, sio kama anajilazimisha. Usipende kufuatilia maisha ya watu Juma Lokole, waache na maisha yao, kila mmoja abaki na maisha yake. Wewe ishi na maisha yako na yeye aishi na maisha yake. Nimependa hiyo, nimependa hiyo. Usiwatishe wenzio, wewe unazeeka vibaya Juma Lokole. Wasi kwamba ila Juma una akili za ajabu ambao hamtaki kuzeeka. Okay, wasi kwamba mazombi hao jamani. Wasi kwamba mbona wanatupandisha midadi mara huku Diamond mara kule JUX, jamani mtatuua, mtuache kwanza. Mnatupandisha midadi hadi sio poa, mtupumzishe kidogo. Juma JUX, tupumzishe midadi, utatuua bure. Utatuua bure jamani, tupumzishe. Kwa sababu Juma JUX huyu mwanamke wanaendana, halafu mwanamke pia hana mambo mengi, ametulia kabisa. Mimi naombea tu waweze kudumu, wafike mbali, wasije kuachana hivi karibuni, wadumu kabisa, wasije kuachana hivi karibuni. Wanaombea watu wasije kuachana, of course wanapendana, of course wanapendana, ni vizuri pia. Wanapendana. Mimi pia naombea wasije kuachana kwa sababu haina maana yoyote kuachana. Ukishampata mtu ambaye unampenda, mpendane tu. Ukishampata mtu ambaye unampenda, mpendane tu, msije kuachana. Unajua zile inakuwa haipendezi, mara kuna mwanamke huyu, kesho kuna yule, kuna kesho kutwa na yule, inakuwa sio poa. Wanasema kwamba Juma JUX kwa huyu mwanamke amefika sasa, yani hakuna mwanamke mwingine ambaye wako poa kweli kama huyu. Yani wameendana hadi sio poa. Naomba waendelee tu hivyo hivyo, wasije kuachana wala kutengana. I really love you so much. Soba soba, mambo ni moto kweli kweli, mambo ni moto kweli kweli. Mambo ni hatari, mambo ni hatari sana. Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana huko mtako chini nayo, lakini kama mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye tukiwa kengele unagusa mara moja, maana yake hapo unakuwa umejihakikishia kabisa wewe mwanafamilia wa 2GETHER Online, unakuwa unapata zote ambazo sisi kila siku tunahakikisha kupita nazo. Tukutane baadaye once God akipenda tena. See you once you see me kwa updates na taarifa nyingi nyingi zaidi. Ciao.